Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa ndani ya masjidi
Saya nikahkan
kwa ajili ya jambo zito kwelikweli, jambo adhimu, jambo la faraja na furaha ndani yake, nderemo na vifijo.
dengan mas kawin
Shekhe yuko tayari kwa ajili ya kufungisha hii ndoa.
75
75 gram za dhahabu pamoja na pesa taslim zimelipwa. Bwana harusi, ajabu zaidi, akili yake iko mbali kwelikweli, anamwaza mwanamke mwingine tofauti na yule ambaye anamuoa. Hii imekaje kaje, wapenzi watazamaji? Watu wanashangaa, mwozeshaji mwenyewe pia anashangaa. Biharusi, wazazi, mbona ajibu? Imekuwaje? Kaulizwa, amekubali. Ikabidi aseme amekubali kumoa binti wa Habsari Abiasa Daudi, namna hiyo, kwa pesa zilizolipwa pamoja na gramu
Tari Biasa kawin tersebut
Saksi.
za dhahabu. Jamani, mashahidi simpo?
Alhamdulillah.
Mashahidi tupo, alhamdulillah.
Allahu laka wa baraka alaika wa
Inasomwa dua ambayo Mtume alikuwa akiwaombea maharusi wote namna hiyo,
fid dunya wa fil akhirati hasanah.
kisha dua nyingine zinafuata. Bwana we, kijambo kimemaliza. Ngoja tuone, lakini hii ndoa itakuwaje, wapenzi watazamaji?
Sekarang
Biharusi ana furaha. Kumbuka moyo wa mtu ni kichaka, huwezi kuusoma iliyomo ndani. Mashemeji hatari kweli kweli.
Sepupuku.
Anaitwa Bian, mtoto wa mjomba.
Bian.
Bian hapa kwa mara ya kwanza ndo namna hiyo alikutana yeye na Sara, lakini leo anamuoa mwanamke huyu kwa shinikizo la wazazi. Sasa itakuwaje? Unahisi kweli ndani ya ndoa kutakuwa kuna mapenzi au biharusi huyu wa leo atakwenda kukumbana na misukosuko gani huko mbele aendako? Tuwe pamoja mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, mwanzo mwisho, panapo hai na uzima na majaliwa. Moja kati ya kazi nzuri kweli kweli. Wanampongeza ndugu jamaa na marafiki waliohudhuria kwenye hili jambo zuri kweli kweli lenye kupendeza duniani mpaka akhera. Lakini sasa amehudhuria Sara, ameona kwa mbali kuja kuhakikisha ni kweli Bian anamuoa mwanamke mwingine. Sasa yeye itakuwaje? Nakumbuka kidoleni pia ilivalishwa pete ya uchumba. Si tuko pamoja wapenzi watazamaji? Kaa kwa kutulia hivyo hivyo, bado tunasonga mbele ili tuweze kujua yapi ambayo yatakwenda kutokezea hata pia kujiri. 07575700 mwisho tunamalizia na 14. Karibu katika idara za Mr. Mbega Production. Hapa ndipo ambapo mpenzi mtazamaji yatapokuwa makazi yao baada ya harusi kupita. Bian pamoja na Tari wanaongozana.
Mas
Anamuuliza Bian, mabegi je? Anamfungulia buti ya gari tu, mabegi atabeba yeye mwenyewe. Tunaita dharau ndogo ndogo zinaanza kujitokeza, ndo kwanza bi harusi ni mpya, unahisi huko mbeleni itakuwaje? Basi binti anajikaza, anachukua mabegi anabeba yeye mwenyewe, hata kumfungia hajamfungia, anahangaika, ikabidi afunge yeye mwenyewe. Yani zamani bwana harusi ameshapita ndani, ametangulia. Maskini ndio hivyo, binti wa watu hajui katika moyo wa Bian kuna kitu gani. Tulimuona siku ya harusi akimwanza mwanamke mwingine pale pale akiwa anakabidhiwa mkono kutoka kwa Sheikh.
Assalamualaikum.
Hii ni kawaida tu kusalimia hata kama nyumba haina mtu yoyote. Salamu ni muhimu. Kumbuka kuna viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Kila kitu kiko sawa. Oh. Yeye kazi yake ni kuuliza tu. Anatoa amri kama mfalme.
Tuh, kamar lo di situ.
Haya, chumba chako hicho huko.
Iya, kamar lo.
Ndio hivyo.
Bian?
We, samani, ina maana chumba changu peke yangu? Watu wakioana chumba ni kimoja bwana, mnashare mwili mmoja kila kitu. Sasa inakuwaje anamueleza chumba chake ni kile, ni kingine, ni kile kule. Jamani, mshabiki wa Liverpool Football Club kapamba picha kibao chumbani kwake.
Akili yake inawaza mbali kweli kweli. Simu inaingia notification, ujumbe mfupi kwa ajili ya msomaji aweze kusoma. Anatumiwa ujumbe kutoka kwa Sara. Vipi, umeoa vizuri? Ndoa imepita? Bwana, ni hatari kweli kweli. Sara. Sara tafadhali. Sara, unakwenda wapi Sara? Nisikilize basi, mimi na mpango bwana. Mpango gani uliokuwa nao?
Terus kamu mau nikah sama dia kan?
Yaani mpango nakwenda kumuoa mwanamke mwingine. Sina chaguo Sara, nisikilize basi. Lakini pia siwezi kukupoteza wewe.
Udah nggak ada di dunia ini.
Unahisi naweza nikaamini ujinga wako hauingii hata akilini yani. Acha kuzungumza ujinga bwana. Eti una mpango. Bado unanitaka. Sara, nisikilize basi. Maskini we. Analalamika kweli kweli Bian. Bado anamtaka Sara na huko amemuoa. Hatari. Bwana, ni hatari kweli kweli. Kaitupilia mbali pete ya ndoa kwenye sehemu hii ya kufugia wanaitwa goldfish. Bwana, ni hatari mpenzi mtazamaji. Hivi unahisi inakuaje kuaje? Kichwa kinamuuma kweli kweli. Hakunaga ndoa ya mzaha mzaha. Ile ukae na ulitambue. Mkataba unawekwa mezani.
Sepakat.
Tayari anauliza kitu gani? Biana anamjibu makubaliano ya ndoa.
Pernikahan.
Binti anashangaa kweli kweli, makubaliano ya ndoa? Kwa kuwa tunaishi kwenye jengo moja, lazima kuwe kuna makubaliano.
Maksudnya?
Unamaanisha kitu gani?
Bukan.
Tambua mimi sikukuchagua wewe hata mara moja, haikuwa kwa upendo.
Bukan karena cinta. Emang lo mau nikah selamanya?
Kwa hiyo asitegemee kuishi katika hii ndoa milele.
Mengerti.
Samani. Ina maana wewe hauitaki ndoa na sababu zangu binafsi, na katika moyo wangu kuna mtu mwingine.
Juga.
Tena kule juu ya ngazi kule, paheshimu kama jinsi palivyo.
Gue. Pernah lo naik sana.
Kwako ni chini kule.
Gue akan urus keperluan gue sendiri.
Na majina tuitane majina ya kawaida tu. Mambo ya mke na mume humu ndani hayatakiwi.
Keperluan. Anggap aja kita dua orang asing yang hidup di bawah
Na ukitaka kitu juu ya ngazi niambie nikuletee mimi mwenyewe.
Lo sebagai seorang istri.
Na wajibu wa mke haupo.
Butuh.
Kama kula atakula mahotelini, nguo atapeleka kwa dobi, kupigiwa pasi, yani asiwajibike lolote ndani ya nyumba. Kuna swali? Anamuuliza binti, kuna swali?
Bisa ini
Sijaelewa hapa kusambaratika.
Kan?
Hujaelewa kitu gani?
Makan lagi.
Nataka unieleweshe. Kusambaratika ndo vipi?
Sejak awal, rencana untuk pisah.
Tangia mwanzo nilikuwa na plani ya kukuacha mwaka mmoja tu baada ya ndoa.
Mungkin lo belum tahu.
Sasa ngoja nikueleze kitu kimoja. Kuna mtu aliyemwahidi kumuoa, so yeye. Na ahadi yangu ya kumuoa iko pale pale. Anaitwa Sara, mwanamke nimpendaye.
Paksa nih.
Anamtajia kabisa. Nimekuwa wewe kwa sababu ya wazazi, tuna shinikizo, kwa hiyo hatutokaa kwa muda mrefu.
Gue dijanji.
Sasa nakuwa pia katika hilo, sikutanii.
Setelah kita.
Nitamuoa Sara kwa hali yote itakavyokuwa, na wewe utaachika tu.
Astagfirullahaladzim.
Binti ilibidi aseme astaghfirullah alazim, haya ni mapya, ni mageni kwake.
Maksud untuk mempermainkan pernikahan.
Sasa unamaanisha ndoa yetu ni kama game tu eh? Unacheza PlayStation. Sasa familia je? Na wazazi itakuwaje? Hii ni aibu.
Kalau nggak suka nggak apa-apa.
Sasa ukitaka wafurahishe wazazi wako, ni bora ukadai talaka we mwenyewe kuliko mimi nikaja nikakuacha. Tari elewa, utake talaka itakuja, usitake talaka iko pale pale. Bwana, hii ni hatari sana. Mpenzi mtazamaji, hivi unahisi inakuwaje? Binti wa watu inabidi alie. Hakika haya ni mazito, magumu. Hata subira hapa kheri havutiki, anagoma kabisa.